Nimesema kipindi ambacho tunaenda nacho kinaitwa Mlima wa Maombi, na maono haya Mungu alinipa tangu mwezi wa 12 kabla hatujaingia mwaka wa 2026, akaniambia uwe na kipindi kitaitwa Mlima wa Maombi, na watu waandike maombi yao hapo, na wakiandika maombi, ombea usiku, usiombee mchana. Nikamuuliza Mungu, naanza kuombea muda gani? Akaniambia utaanza saa 4 mpaka saa 6. Kwa nini? Akawa ananipa maelekezo, kwa sababu usiku ndio muda ambao shetani anafanya kazi, lakini usiku pia ndio muda ambao watu wanatoka kwenye matatizo. Yaani ni muda ambao wanaingia na ni muda ambao wanatoka. Na ndio maana Yesu Kristo alipoona wanafunzi wake wamelala, alisema ombeni msije mkaingia, msije mkaingia. Unaona huo msisitizo wa Kristo, msije mkaingia. Maanake huko sio mahali kuzuri katika majaribu. Anasema msije mkaingia, na alikuwa anawaambia haikuwa mchana wala haikuwa asubuhi, ilikuwa ni usiku. Anawaambia amkeni. Unaona Petro na wenzake walikuwa wamelala wamechoka. Yesu anawakataza wasiruhusu uchovu, kwa sababu mara nyingi uchovu ndio unafanya watu waingie majaribuni. Shetani anautumia uchovu, anaweza akakwambia lala, mbona umechoka, ulikuwa na shughuli nyingi, ili tu akupate, atakuwa na hali ya kukubembeleza sana. Sasa Yesu anakuja pamoja na kwamba Petro na wanafunzi wengine walitembea kwa miguu na walichoka, Yesu pia alichoka, lakini Yesu pamoja na kuchoka kwake hakuruhusu kulala usingizi. Lengo hakutaka ingie majaribuni, kwa sababu alijua akiingia majaribuni mambo mengi yatakwama, na alijua asipoingia majaribuni mambo mengi yatafanikiwa. Ndio maana tunamuona Yesu kwenye kila alilofanya alifanikiwa. Siri ilikuwa hapo, manake aliukataa uchovu, alijipa nguvu ulimwengu wa roho, alijiweka hodari. Ndio maana anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Anaporudi anakuta Petro wakina Yohana wamelala, anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Mara ya mwisho aliporudi akawakuta wamelala, alisikitika. Kwa nini alisikitika? Kwa sababu alijua madhara ya usingizi, alijua madhara ya kulala pasipo uwepo wa Mungu, alijua madhara ya kulala pasipo kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Na ndio maana tunamuona Yesu anakuwa ni mtu wa mikesha akiwa katika mwili, alikuwa mtu wa mikesha mara kwa mara, na ndio maana kila alilolifanya Yesu alifanikiwa.
Amina.
Kilichofanya hata afufuke atoke kwenye kaburi ni matumizi mazuri ya muda wa usiku ambao alikuwa anautumia kumtafuta Mungu. Sasa okay, nitakufundisha leo na utaelewa. Je, usiku una faida gani ukiutumia vizuri, na usiku una hasara gani ukiutumia vibaya? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ukifuatilia maandiko, hata wana wa Israeli walipokuwa wanatoka utumwani hawakutoka asubuhi, hawakutoka mchana, walitoka usiku.
Amina.
Ndio maana Mungu alimwambia Musa ya kwamba paka damu kwenye miimo ya milango, alafu jifungieni ndani, mtapita majira ya usiku ili niwatenganishe ninyi na Wamisri, ili niwatenganishe ninyi wa Israeli na Wamisri, nitapita majira ya usiku. Na ndio maana ukisoma katika Kutoka anasema ulikuwa ni usiku wa kukumbukwa na Bwana. Maanake Bwana aliwakumbuka watu wake nyakati za usiku, aliwatenga, aliwatoa kwenye mateso nyakati za usiku. Na hii siri wachawi wanafahamu, na ndio maana hakuna mchawi anayeroga mchana, hakuna mchawi aliye serious asubuhi. Mchawi yoyote ambaye anataka matokeo atakuwa serious usiku. So kuna roho nyingi za usingizi ambazo zinatumwa. Angalia matajiri wengi ambao wamefanikiwa, iwe kwa njia ya giza au kwa njia ya nuru, walitumia vizuri muda wa usiku. Lakini hata watumishi wa Mungu wenye upako wanatumia vizuri muda wa usiku. Ndio maana unakuta mpaka sasa niko hapa naitafuta saa 6, sijalala, niko macho, na Jumamosi kama hii huwa silali kabisa mpaka asubuhi, naiandaa ibada ya kesho. So mtu mwingine anaweza kujiuliza, kwa nini ibada zimekuwa zina matokeo? Kwa nini mtumishi ana nguvu za Mungu? Hata watumishi wenye wanaopenda usingizi mara nyingi wamegeuka, wanasema yule Freemason, yule Freemason. So usije ukasema mtumishi wa Mungu ni Freemason kama hujui matumizi yake ya muda. Yaani ni afadhali ukakaa kimya. Ndio maana Mungu anasema kwa njia hiyo watu wanamkufuru Roho Mtakatifu, kwa sababu watu hao wanajitoa miili yao kama dhabihu, lakini wamebeba Roho Mtakatifu asiyetaka walale na hawalali. Siri ya mafanikio ipo usiku. Na nataka nikwambie tena, nikuelekeze hichi kitu kitakusaidia. Ndio maana ukisoma Paulo na Sila walikuwa gerezani, walitoka usiku.
Biblia inasema wakati wengine wamelala katika Matendo ya Mitume, wengine wamelala, Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kumsifu Mungu. Malaika wakaja wakafungua mageti wakatoka usiku. Lakini tunakuja kumwona Petro pia alipokuwa amekamatwa. Petro ametupwa gerezani, milango ya ndani amewekewa walinzi. Usiku malaika wa Bwana alimtokea baada ya kanisa kuomba kwa ajili ya Petro. Malaika akamtokea Petro akiwa gerezani, anamwambia vaa viatu vyako, ikakatwa minyororo. Petro akatolewa mpaka geti la chuma. Hakuna mlinzi aliyeshtuka wakati Petro anatolewa. Mpaka yeye Petro aliona kama anaota ndoto, lakini kuna watu waliomba usiku, na ndio maana Petro alitoka gerezani. Manake asingetoka usiku ule, asubuhi mfalme alikuwa na mpango wa kumuua. Angalia Mungu ambavyo ana ajenda na sisi usiku. Inawezekana siku ya kesho kuna wachawi wanataka kufanya jambo baya kwenye maisha yako. Inawezekana siku ya kesho kuna watu wanataka kuleta misiba kwenye nyumba yako. Ukijua kuutumia vizuri usiku, hautakaa kwenye majaribu. Yesu anaposema ombeni nyakati za usiku, msije mkaingia majaribuni, hasemi katika jaribu, anasema majaribuni. Manake ni majaribu mengi, sio jaribu moja. Watu wanaamka kwenye matatizo, wengine wanaamkia kwenye hasara, wengine wanaamkia kwenye kuvunja ndoa, wengine wanaamkia mahakamani, wengine wanaamkia kwenye hali ambazo hawajawahi kuzifikiria. Ghafla bin vu, ulilala vizuri, unaamka ukiwa vibaya. Wengine wanaamka kwenye hasira, wengine wanaamka kwenye hali ambazo wanaenda kujiua, wanakunywa sumu, wengine wanajinyonga. Lakini unaona watu wanasema jana nilikuwa naye, imekuwaje? No, mtu anashambuliwa usiku. Usiku mmoja ni hatari, unaweza ukaharibu maisha ya mtu yote. Na ndio maana watu wote wanaojitambua kiroho wana kawaida ya kumtafuta Mungu mchana, lakini wanaweka msisitizo usiku. Na ni kwa nini usiku? Usiku ni muda wa utulivu ambao ndio muda wa kupanga mipango, kwa sababu mipango yote ambayo inamfanikisha mtu inapangwa muda wa usiku. Hakuna mipango inayotakiwa imfanikishe mtu ambayo inapangwa wakati wa vurugu. No, mipango yote ya kufanikisha inapangwa usiku. Na ndio maana Lucifer yuko busy usiku, lakini Mungu anasema alipoumba mbingu na nchi aliona ya kuwa nuru ni njema, lakini anasema hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa mtu yoyote ambaye anatumia mamlaka ya kimungu kwenye giza, huyo mtu ni nuru inayong'aa gizani, manake giza halitakuweza. Afadhali leo umejoin na umekuwa ukifuatilia ibada hizi, Mungu wangu akubariki. Kuna kitu ambacho kitaenda kutokea kwenye maisha yako, manake utaamka kwenye fursa. Kuna wengine ambao wanalala leo hawana kitu. Baada ya maombi haya, baada ya ibada hii, amini kuna mahali Mungu anakupeleka, amini kuna mahali Mungu anakutoa, amini kuna mahali Mungu anaondoa aibu yako na utaamka katika heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amina.
Ayubu anasema usiutamani usiku. Watu wanakatwa kwenye maeneo yao, watu wanaondolewa sehemu zao usiku wa manane, watu wanaondolewa. Na juzi tumejifunza hapa, Biblia inasema huo usiku wa manane. Ngoja tufungue ile andiko ili upate kuelewa, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema power, sema power.
Power, power.
Sema power, power.
Power, power.
Sema power, power.
Power, power.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Tuko hapa.
Tuko hapa.
Tuna haja na wewe.
Tuna haja na wewe.
Tuna kiu na wewe.
Tuna kiu na wewe.
Usiku huu.
Usiku huu.
Usituache.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalia Ayubu 34 ule mstari wa 20. Mtu wa Mungu, ukielewa itakusaidia. Ukielewa kuna mahali utavuka. Hakuna kitu nakichukia kama usingizi. Tumepewa usingizi, lakini hatujapewa usingizi ututawale. Tumepewa usingizi ili sisi tuutawale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anasemaje Ayubu 34 mstari ule wa 20?
Neno la Bwana linasema, hufa ghafla, hata usiku wa manane, watu hutikisika na kwenda zao, nao mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu.
Neno la Bwana linasema hufa ghafla, hata usiku wa manane, watu hutikisika na kwenda zao, nao mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu. Hili andiko nimelisoma mara nyingi, linanifanya niwe makini sana. Anasema hufa ghafla hata usiku wa manane, watu hutikisika na kwenda zao, hata mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu. Unapoona neno pasipo mkono wa mtu, haya ni mambo ya ulimwengu wa roho, mambo ambayo kwa mwili hayawezi kuonekana, ni mambo ambayo yanafanya kazi ulimwengu wa roho, kati ya ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Anasema hata mashujaa huondolewa ghafla, watu wanakufa usiku wa manane. Na ndio maana kwa nini nimekuambia uharibifu mwingi unafanyika usiku?
Angalia asubuhi saa 10, saa 9, saa 11 ndio watu wanakata roho sana hospitali. Watu wanapoenda asubuhi wanaenda kupokea taarifa za msiba, mara nyingi ni asubuhi. Watu hawapokei taarifa za msiba usiku, mara nyingi sana inakuwa ni asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu shetani anafanya kazi. Unaposikia usiku wa manane, it means tunasema saa 7, saa 8, saa 9. Hiyo ndio mida ambayo shetani anafanya kazi kwa spidi. Watu wanaamka wanapokea matokeo ambayo sio ya kwao, wanapokea vitu ambavyo sio vya kwao, wanakaa kwenye mazingira ambayo sio ya kwao. Kwa nini? Kwa sababu unapoamka asubuhi, adui kama aliutumia usiku wa manane anakuwa alishakuharibia. Wengi wameamka kwenye matatizo, na ndio maana wengine wamekuwa wakitafuta waganga wa kienyeji wakizani kuwa ni suluhisho. Lakini leo nataka nikwambie suluhisho ni Mungu peke yake, na kama wewe huwezi kuwa na hiyo power, hiyo energy ya kuomba, ndio maana Mungu anaweka watumishi wake. Kwa hiyo hata kufuatilia ibada hii, umefanya agano, umejiunganisha, umetumia muda wako, manake tayari kila anayepasogelea mahali pa Bwana hawezi akakamatwa akakandamizwa na nguvu za giza. Ndio maana anasema katika Hesabu 23:23 ya kwamba hakuna uchawi wala uganga kwa watu wote ambao wanamkaribia Mungu. Lakini Obadia 1:17 Biblia inasema huu ni mwaka wa milki yetu, ni mwaka wa kumiliki. Manake wako wengi wasiotaka wewe umiliki, lakini kwa mkono wa Bwana leo mtu wangu utaenda kumiliki, mtu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa mkono wa Bwana, kwa sababu Bwana akitaka kumbariki mtu hana vikao, hakai na baba, hakai na mama, hakai na mjomba, hakai na shangazi, wala hawezi kwenda kuuliza CV zako shuleni ya kwamba ulikuwa unapata division ngapi.
Amina.
No, Bwana akitaka kubariki anabariki. Haleluya, haleluya.
Amina.
Sema power, sema power.
Power, power.
Angalia kitabu cha Kutoka, Kutoka 23 ule mstari wa 20. Nataka nikuonyeshe nguvu ya maombi ya usiku, na leo tutaenda kuomba na ninaamini Mungu atafanya jambo jipya kwenye maisha yako leo, kwa sababu nilipokutengenezea.
Nilipokutengenezea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amina.
Tunapoyasoma haya maandiko haya, yalikuwa ni maagizo kabla ya kufunga safari wana wa Israeli. Yalikuwa ni maagizo ya Mungu kabla ya wana wa Israeli hawajafunga safari. Anasema, tazama mimi namtuma malaika. Anamtuma wapi? Aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Maana yake vita, mapepo, maadui, kila watu wasiotaka ufanikiwe wanapokuwa mbele yako hawataki wewe ufike mahali ambapo Bwana amekutengenezea. Kwa hivyo Bwana anajua kabisa kwamba nguvu zako haziwezi kukusaidia. Anajua kabisa elimu yako haiwezi kukusaidia. Anasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani. Maanake kupingwa kwa mtu kuko mbele, kuko njiani mbele ya mtu, sio nyuma. Na ndio maana watu wengi leo wana hofu na kesho, hawana hofu na jana. Jana tayari tumeipita, leo hii ni zawadi, kesho ndio watu wana mashaka ya kwamba kesho itakuwaje. Maanake wanaotupinga ni wengi. Paulo anasema, tazama nimefunguliwa mlango wa kufaa, lakini wako wengi wanipingao. Mlango uko wazi. Juzi niliwaambia ya kwamba ukiwa unapigwa vita haina maana mlango umefungwa. Kuna wakati mlango wako unaweza kuwa wazi kabisa, unapigwa vita. Lengo la vita hiyo ni nini? Usipite kwenye ule mlango ulio wazi. Wanaweza wakasimama maadui mbele na wakakuonyesha kwamba mbele ni giza, hakuna mlango ulio wazi, lakini Mungu ameweka mlango ulio wazi mwaka huu 2026 juu yako. Sasa okay, hizo vita na mapigano unayoyapitia, lengo la shetani anakuwekea giza, anataka kukupiga upofu usione mlango ulio wazi mbele yako. Dalili mojawapo ya kwamba mlango uko wazi ni wewe kuendelea, lakini Mungu anasema anamtuma malaika aende mbele yako, sio mbele ya familia yako, no, sio mbele ya ukoo wako, no, mbele yako. Kwa nini mbele yako? Kwa sababu umejitoa muda huu kuisikia sauti ya Bwana, kwa sababu umejitoa muda huu kufanya ibada kwa njia ya mtandao, kwa sababu umejitoa muda huu kusikiza neno la Bwana. Kwa hiyo Bwana anamtuma malaika aende mbele yako, na hapo ndio utapata kuelewa hakuna cha madhabahu ya ukoo, hakuna cha uchawi, hakuna cha uganga, hakuna cha kwamba ukoo wetu sisi ndio uko hivi. Hapana, malaika akienda mbele yako, maanake atafanya kazi, atakupigania, atakutetea, atakushindia, na matokeo ya Mungu yataonekana kwako. Na matokeo ya Mungu yanapoonekana kwako, Bwana anapata ushuhuda. Haleluya, haleluya.
Amina.
Sema power, sema power, sema power, sema power.
Power, power. Power, power.
Ndio hivyo ninavyoomba tena usiku wa leo ya kwamba malaika aende mbele yako akulinde njiani.
Hiyo hofu ulionayo, Biblia inasema msiwe na hofu, tupeni kabisa mbali hofu isikae kwenu. Kwa nini? Kwa sababu katika Isaya 54:14 anasema utawekwa mbali na kuonewa, utathibitika katika haki. Hofu ya kesho, Biblia inasema msiwaze kwa ajili ya kesho, lakini adui amewekea watu hofu ya kesho ya kwamba itakuwaje. Mungu anasema anamtuma malaika aende mbele zako ili akulinde njiani, na huyo malaika kazi yake ni moja, akufikishe mahali ambapo Bwana amekuandalia. Mwaka huu 2026 kuna mahali Bwana amekuandalia, kuna mahali Bwana ameniandalia. Mwaka huu 2026 haujaingia huu mwaka kwa bahati mbaya, umeingia huu mwaka Mungu kuna mahali anataka ufike, kwa sababu wewe unapofika mahali alipokuandalia Bwana, mbingu zinafunguka, utukufu unamwendea Bwana, na watu wanajua ya kwamba Mungu ana nguvu za kuwafanikisha watu kuliko waganga wa kienyeji. So usibabaike, usipate shida, wala usiwaze ya kwamba itakuwaje kesho. No, jua leo ya kwamba kwa imani malaika ametumwa mbele yangu ili aende mbele anilinde njiani, kwa sababu mchawi anayetaka usifanikiwe hayuko nyuma, yuko mbele. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Watu wenye hila na chuki hawako nyuma, wako mbele. Kwa nini wako mbele? Kwa sababu wanajua hatima yako, wanajua vile Mungu ambavyo amekuandalia vitu vizuri mbele. Kwa hiyo wako mbele ili kukuzuia. Ndio maana Daudi anasema walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana alinisaidia. Kwa sababu malaika ametangulia mbele, hata wakikusukuma hautaanguka in the mighty name of Jesus Christ. Natamka juu yako, I decree and I declare, natamka juu yako kwa jina la Yesu Kristo, hata wakikusukuma hautaanguka. Moja kati ya kitu ambacho nampenda Mungu ni Mungu anayeinua vinyonge, wale watu ambao wameshindwa kusoma, wale watu ambao wamelelewa bila wazazi, wale watu ambao walifiwa na baba aidha na mama wakiwa wadogo sana, wale watu ambao walikatiwa tamaa kwenye familia. Hao ndio watu ambao Mungu amejiwekea ili kupata utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mwaka 2026 ninapaendea mahali nilipoandaliwa kwa jina la Yesu.
Mwaka 2026 ninapaendea mahali nilipoandaliwa kwa jina la Yesu.
Hakuna atakayenipinga kwa sababu aliyeandaa ni Bwana, ni Bwana.
Hakuna atakayenipinga kwa sababu aliyeandaa ni Bwana, ni Bwana.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Unaona hayo maandiko anasema akupeleke mpaka mahali pale nilipokutengenezea, mahali ambapo elimu haikuweza kukutengenezea, mahali ambapo familia haikuweza kukutengenezea, mahali ambapo ada za wazazi hazikuweza kukutengenezea, mahali ambapo ndugu zako hawakuweza kukutengenezea. Hapo ndio mahali ambapo Bwana amekutengenezea, na hapo ndio mahali pako pa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Na ndio maana siku zote huwa napenda kutumia hii kauli. Kuna wakati fulani nilikuwa nimetoka Makambako. Sasa nilikuwa kwenye bodaboda. Wakati nimetoka Makambako nilipanda nyuma, kuna jamaa alikuwa anaendesha bodaboda. Tulipofika mahali fulani pana mlima mkubwa sana, ni mlima maarufu sana hapa Mbeya, unaitwa Mlima Nyoka. Wakati tumefika kwenye ule mlima, ilitupita semi gari kubwa Samtela, ikawa inapandisha taratibu kwenye ule mlima. Ghafla ikapita gari kubwa, gari ndogo aina ya Noah ikapita kama mshale. Mungu akaniambia kitu. Ile semi na sisi tuliacha ilikuwa inapandisha taratibu, yaani ukiangalia ni kama inaenda ni kama inarudi. Mungu akaniambia kitu. Nikamwambia ndugu yangu yule wa pikipiki anayeendesha, nikamwambia hapa kuna kitu Mungu amenisemesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Akaniuliza, nini umesemeshwa? Nikamwambia unaiona hii semi? Akaniambia ndio. Umeona gari ndogo iliyotupita? Akaniambia ndio. Nikamwambia kuna kitu hapo nimejifunza. Hii gari ndogo inawezekana ikafika haraka mahali inaenda. Hii semi ikachelewa kufika mahali inaenda. Lakini mzigo ambao hii semi imebeba, hii gari ndogo hata ingerudia Dar Mbeya mara 10 wala 20 haiwezi ikafika idadi ya ule mzigo. Jamaa akashtuka sana akasema umemaanisha nini? Nikamwambia Mungu